Yo, ladies and gentlemen, welcome back to this YouTube channel. Welcome back to Director Lee TV. Guys, niko na some information I want to share it out and I want to open maybe someone out there macho ambaye hajafunguka macho. And I want to, before I say this, disclaimer, this is for educational and intentional, and whatever I'm speaking here is true and factual. Okay? Now, I want to start with this guy. Namba yake ni 0722 690 246. Huyu ni fan ambaye nilidhani aliponitext wakati wa kwanza anataka kujua ukweli, but only to find out that this guy is trying to convince me niachane na Expose. Now, because you are trying to convince me niachane na Expose, you are not behind me. And let me tell you the truth, my brother, mimi Expose hainilishi. I'm not here, I'm not eating because of Expose. Ukisema that oh, you are behind me, at the end of the day nikuja hapa kuexpose mtu, hakuna mtu ananitumianga pesa ama sipokei mshahara kwa kuexpose. It is all God's work na Mungu ananilisha in a different way. Unasikia? Now let's go get started. Huyu jamaa, the guy alinitext some other time, ni kitambo sana akinitext na nilifuta messages zake kadhaa juu utaona hii conversation ina continue because nilikuwa nimemwambia hapo, these people are acting, my brother, tell Ibrahim that you are so happy yeye kurudi kazi na ungependa kumtembelea kazini kwake akwambie ana workstation gani. Unaona? So the guy replied, this is May 10th, 2026. The guy replied, Freddy amevutwa na Charles amerudishwa kazi. What do you say? Nikamwambia believe what you want at this point. Okay? Akaniambia no, we just want to prove them wrong cause we are with you. Nikamwambia what do you have in mind? That was my question. Akaniambia on their side there is light. So anamaanisha upande wa watu kuna mwangaza, like they are doing the right things. Unaona? That's the first thing niliona huyu jamaa akisema ako behind me ama ako with me, nikasema nikaona ananichezea, so nikamwambia mind games bro, those are mind games. Senior Dev, True K, sijui nani OT hao wenye wanacheza nao au ni employees wa True K, OT ni employee wa True K, Senior Dev na hao watu hao ma police officers magaidi ni employees wake. So akaniambia Jerry said something, we don't know whether it's what happened or not. Tutasukuma hii mpaka mwaka iishe. Anyway, my brother, why don't you do something to keep us busy? What thing do you want me to do to keep? I'm not here to keep you busy, guys. I'm here to enlighten people who are conned. Anyway, to keep us busy, why always their names? Give us what you have. Unatutoa kwao na wewe umekataa kutoka kwao. So this guy anaumwa nikifanya expose. Anyway, give us what you have, tutakuwa na wewe always from our confirmation. You can't prove them wrong. Malaika alinyamaza, why not you? Let's keep on. Nikamwambia so you want me to go silent also? Akaniambia no please, I've said give us what you have. What do you have? What's your point? Kamuuliza what's your point? I don't understand. Akaniambia do your own things, wachana na hao. So unaniambia niachane na wao kama nani? So something knocked into my mind, nikaona kwani huyu ni senior dev ama ni nani? Anyway, this is Wednesday. Hii ni May 11 tulikuwa tunaongea ikakuja mpaka Wednesday. Akaniambia until this point of drinking Otis urine. Sasa sijui huyu ni True K. I don't watch those people. Mtaniambia nyinyi mafans. Until this point of drinking Otis urine, is it acting or this Baba Dev's land? OT makojo, let me tell you, mimi sahii naweza act hapa na maji makojo ati nakojolea mtu kwa mdomo, but nichukue chupa na maji safi nitoboe msumari mahali penye kamera itaonesha nikikojoa, itaonesha maybe nakojoa, then nimeweka chupa pale, nafanyaje? Nafinya hiyo chupa inamwagia maji mtu kwa mdomo, right? Anyway, you know that. Okay, nikamwambia bro, I told you before, at this point believe what you wanna believe. So akaniambia it's okay, but my friend, you are doing a good job by exposing these people. Only that there is total no evidence and what is happening on the ground prove that they are right. Okay, Senior Dev will continue acting no matter what because forex imekata, hata umeona. True K will continue acting no matter what because wamezoea hizi money na wamejua hapo pesa inatoka haraka and they know they have hao 7000 wenye wana watch from 20,000 to 7000, wenye wana watch saa hii hao ni mafans poa. Hata kama fans ni maskini wakitoa mbao mbao 20 times 7 20 times 7000 hiyo ni pesa ngapi? Watapata rent, watapata chakula, watapeleka watoto shule. Okay. Anyway, it's okay by my friend, you are doing a good job. Hiyo nilikuwa nimesoma. Now the guy sent me this picture. He ended up sending me this picture. Kanitumia hii picha akasema hii ni bunduki iko hapa ya huyu jamaa, sijui ako na haga nyuma ama rada ni gani. I don't know what happened here.
Hii anakaa aje katumbo yake na nini. Akasema hii ni bunduki. Aha. Akanitumia picha ingine hapa. Akanitumia picha ingine hapa. Huyu ni Tom. Don't know this guy ndiye amekuja kuact huku. Huyu ni Katumbiri, huyu ni Charles na huyu ni mchawi wao wa kujiekea, mchawi wa Senior Dev. Anyway, sijui ndiye anaroga mafans mpaka wengine wanakosa kufunguka macho. I don't know. So is this not a gun? The guy asked me that is this not a gun, guys. Mnaweza ona niliulizwa that is this not a gun yenye iko hapa. Anyway, tuendelee. Kaniuliza hivyo, is this not a gun and who is allowed to carry a gun if not a police? Ehe, nikamjibu aje? Nikamwambia, nikampea ka respect, nikamwambia, my senior, trust what you want please. I can't tell you everything. That's a fake gun and imewekwa hapo intentionally kuwa convince that he is a police officer. Do you know I nikamuuliza, do you know I also have a fake gun? Akaniambia, but sir, even toy is not allowed and this is a TV station, my brother. Okay. Nikamwambia, nikamuuliza, so if I put the gun in my pants, the fake gun I have, if I put it in my pants and act, will you believe it's a gun and will you believe I'm a police officer? Nikamuuliza, which TV station are you talking about? Because akawa ameniambia this is a TV station. Kwani nikarudi juu nikaangalia kwani Citizen, nikaona namba ya Katumbiri hapo nikajua ni Senior Dev TV. Okay. Aya, nikamuuliza, which TV station are you talking about? Senior Dev is not a TV station. Akaniambia, you are not portraying it out. Eh? Do you know I have a fake gun? Okay, I portrayed it. Nilionyesha kwa nini ati I'm not portraying it out. Nilionyesha kwa nini ya Malaika live, nilikuwa live na nikaonesha. Okay. Nikamwambia Senior Dave is a content creator. Okay, but brother, I'm not convinced. Nikamwambia visit Senior Dave studio and tell him to take you to where his police works, the police stations. Akaniambia or nikamwambia or tell him you need assistance, you have a case and you trust the police he is working with. Then you'll get back to me with his response. The guy akaniambia okay. So mi nikiexpect that the guy will come back to me with the response. The guy, hiyo ilikuwa Thursday. Yesterday, jana Saturday, jamaa alini text hii saa 2 na 45 akaniambia, bosi yangu, this is Makongeni Police Station and this is Bravo. So alinitumia kaka video, akaniambia that huyu ni Bravo, hii ni Makongeni Police Station. Okay, these people are at Thika Kiganjo. Makongeni Police Station is like msee anaweza kuita na record. Hata mimi nitapita police station yoyote na nirecord hapo nje. Provided I'm not recording while heading. Okay, sidhani kama huyu ni Bravo na record hii video because nimeona like hii kitu inatoka kwa tuktuk kama kwa gari, something of the sort. So akaniambia sikupingi ingawa wanatu prove wrong. So nikamwambia so yeye ni police ama? Akaniambia for security reason there are things you are not allowed to capture and this is why you found yourself ndani. Kwani Bravo ndiye alikuwa ana capture hii video? I don't know. I don't know if Bravo was the one capturing this video. Plus ukiona hii video venye inacapturiwa, this guy is the one capturing. Unaweza ona they are not in position, they are not in communication with the one being captured. So some of us are well conversant with the laws and rules. That's true. Yeah, we are very, very well. But hii video is captured, maybe the object ama the main object. In videography we say object. The main object ni Bravo, si at a police station because what does it communicate? Anyway, nikamuuliza what's your point here? Akaniambia there are some things to be kept secret like exposing the station you are working. So nikamuuliza who is working where? Akaniambia Ibrahim, Charles, Tom, Freddy, Mark and the rest are all police officers. Hapa nilikosa cha kumwambia because guys, this is a man, this is a full man. Nikimwangalia nikikuja hapa ni tap, this is a man. Najua is in maybe late 40s. Kona familia, kona watoto, kona bibi and mwanaume ana believe that Freddy ni DCI. So nilimwambia bro you are fucked up. Akaniambia ni sawa. Nikamwambia trust them as police officers. Ni text ile siku utafunguka macho kaka. For now watumie pesa as officers, waende missions, sawa, all the best. Akaniambia all I'm saying these people are proving us right. So in short we could have put them aside.
So hii jina aside, putting them aside, it really communicates because ameongea pia huku juu the same thing, akaniambia why their names, eh? Jerry said busy, keep us busy, why always their names, give us what you have, utatoa, wachana na hawa, unaona, these are, do your own things, wachana na hawa. So hii kitu ina communicate along. Akaniambia we are behind you, brother, so you must lead us to the right direction, nobody is fighting you, which is the right direction. So guys, kuna kitu nataka communicate hapa. If you are a fan, remember you don't know what's happening behind the camera, and Mungu akakuja through God tukakuja kama expose tukaeleza ile mambo yote imekuwa ikifanyika nyuma ya kamera ama behind the scenes, okay? So guys, to this point, kuna mtu ananitext hivi, kama wewe ni fan unanitext hivi, this shows that either this is Senior Dave's project ama huyu ni mtu ni fan ambaye yes ana trust sana hawa watu to the point that haezi kubaliana na sisi. And me have nothing, this is not, none of my business. I'm not here. Mimi kama I've played my part, I've played my role. Kama nimekuja hapa kuexpose hawa watu and bado huja capture bado what is, I don't know what to say, but what I can say is this: please, if you're out there, we ni fan, watch hizi vitu kama Afro Cinema kama unawapea support, because hawa watu wanajua wamebaki na watu less, na hawa watu less they the one be watching them because YouTube yao iko hapo inalipa, and mkiwatch watu 10,000, mkiwatch watu 7000, 8000, hiyo ni pesa mzuri. Wanaweka video kama mbili mbili, tatu tatu kwa siku, and forex haifanyi kazi, forex imekataa. That's why wamekuja wamerudi michango. Nimeona Nanzi huyo fake pastor amekuja kwa channel yake ndio anajaribu kusema because wanajua mwezi imeisha, wanaambia watu sijui Jay atauawa, sijui Jay atafanyiwa nini, and these people are acting. Nyi wenye mnatuma pesa, tumeni pesa, is none of my business. Kesho nitaona fan anakuja hapa ananiambia pesa yake ilikuliwa, iliibiwa. So that's all for now. Mbarikiwe sana, muwe na happy new month in advance. Goodbye, all from Director Lee TV.